إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. La mwanzo ninakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka taala. Ama unwanu khutbatna hadhi fi hadha al-yawm, ama anwani ya khutba katika siku yetu ya leo, tataallaqu min hadithi Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, inafungamana na hadithi Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma alladhi rawahu Imam Ibn Majah, ambayo hadithi amepokea al-Imam Ibn Majah. Wa fi hadha al-hadithi yubayinu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na katika hadithi hii anabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anna al-maasi, hakika ya maasi, min sababi al-qahti, ni katika sababu zenye kupelekea watu kupatwa na ukame, waljauri, na kutawaliwa na watawala waliokuwa jeuri, wa ghairiha min almasaibi, na mengineyo katika miongoni mwa shida na matatizo. Yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'ashara almuhajirin, khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, mambo matano mnajilinda kwa Allah tabaraka taala endapo mtaonjwa kwa mambo hayo. Lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea katika hadithi hii, kama tulivyozungumza katika anwani ya hotuba yetu, ni kwamba maasi ni katika miongoni mwa sababu zenye kupelekea watu kupatwa na ukame, alkadhalika kutawaliwa na watawala waliokuwa majeuri na mengineyo katika miongoni mwa matatizo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ambayo Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhuma, ambaye ameitaja Imamu Ibn Majah rahmatullahi alayhi, anasema kuna mambo matano endapo nyinyi mtaonjwa kwa mambo hayo, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema anajilinda kwa Allah tabaraka taala yasitukute mambo hayo. Katika mambo hayo matano akaanza na jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattun, hakutodhihiri dhambi ya fahisha katika jamii ya aina yoyote, hata yu'linu biha, mpaka ikafikia hatua wanaifanya dhambi hiyo waziwazi, illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa Allah tabaraka taala ataiadhibu jamii hiyo kwa kuiletea maradhi ya milipuko, wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, pamoja na gharika ambazo hazikuwepo kwa wale waliokuwepo kabla yao. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja neno fahisha. Alfahisha fi hadha alhadith yadullu ala zina walliwat wa ghayriha min almaasi, لأن الله تعالى يقول في محكم تنزيله ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Allah tabaraka taala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an ameitaja zina kwa maana ya fahisha aliposema wala taqrabu zina, msikaribie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwa sababu zina ni uchafu na ni njia mbaya. Kadhalika na hivyo hivyo Allah tabaraka taala Ameitaja dhambi ya liwati katika Qur'ani akiitaja kwa jina la fahisha. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Allah anasema, na Luti naye kumbukeni aliposema kuwaambia watu wake, hakika yenu nyinyi mnaleta fahisha ambayo haijapatako kutanguliwa na yoyote katika viumbe. Kisha akafafanua, innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun, kwa hakika yenu nyinyi mnaoendea wanaume kinyume na wanawake, kwa hakika nyinyi ni katika watu waovu. Kwa hiyo kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika nukta ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba patakapokuwa pamedhihiri dhambi ya zina, dhambi ya liwati na mingineyo katika madhambi, Allah tabaraka taala ataiadhibu jamii hiyo kwa kuiletea maradhi ya milipuko pamoja na gharika ambazo zilikuwepo walikuwa kabla yao. Kipande hiki cha hadithi, lau kama ingelikuwa inafaa, basi ingefaa kipande hiki cha hadithi kuweza kuandikwa katika mustashfiyati, katika hospitali, kwamba ikaandikwa hadithi hii kwamba al-maasi min sababi al-qahti wal-jawri wa ghayriha min al-masaib. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha katika sehemu hii ya kwanza maradhi haya tunayoyaona leo hii, imma yawe ya korona, imma yawe ya kansa, imma yawe ya ukimwi na mengineyo, yamesababishwa na kule wanadamu kukithirisha madhambi ya zina na liwati na mfano wake. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yanqusu al-mikyala wal-mizana illa ukhidhu bis-sinina wa shiddati al-ma'una wa jawri sultani alayhim, na hawatopunguza vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito. Al-mikyal ni vipimo vya ujazo, al-mizan ni vipimo vya uzito. Kwa mfano, watu wanapouziana mafuta kwamba lita 1, lita 2, hivi ni vipimo vya ujazo. Watu wanapouziana mfano unga au mchele kilo 1, kilo 2, hivi ni vipimo vya uzito. Sasa jamii yoyote itakayochezea vipimo, haijalishi iwe ni vipimo vya ujazo au vipimo vya uzito, ikawa watu wanadhulumiana, Allah tabaraka taala ataiadhibu jamii hiyo kwa kuiletea mambo matatu. Jambo la kwanza, Allah tabaraka taala ataiadhibu jamii hiyo kwa kuwaletea adhabu ya njaa, illa ukhidhu bisinina, isipokuwa watachukuliwa na adhabu ya njaa, wa shiddatul mu'na, na katika riwaya wa shiddatul mauna, na gharama za bidhaa kupanda, wa jawru sultani alaihim, na vile vile Allah tabaraka taala atawatawalishia wao mtawala jeuri juu yao. Kwa hiyo ili watu waepukike na kupata neema za bidhaa kuwa nyingi, watu kubarikiwa katika mazao, basi wanatakiwa wahakikishe wanafanya uadilifu katika vipimo vya ujazo na katika vipimo vya mizani. Na kwa bahati mbaya leo hii ukifuatilia au ukifanya tathmini, utaona sehemu kubwa au 70% ya watu ambao wanaodili na biashara zinazohusiana na ujazo, yani zinazohusiana na vipimo, ni sisi Waislamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaizungumzia dhambi ya kudhulumiana katika vipimo, basi kwa 70% wahusika namba moja watakuwa ni Waislamu. Sasa dhambi hii jamii ikiwa inaifanya, Allah tabaraka wa taala ataleta mambo hayo. Na jambo la tatu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'a lahum qatra min as-samaa walaula al-bahaimu lam yuntaru, na hawatazuia zaka ya mali zao isipokuwa Allah tabaraka wa taala atawazuilia wao na mvua kutoka mbinguni, na lau kama si wanyama basi wasingenyeshezwa. Ndugu zangu katika imani, sasa hivi nafikiri wengi wenye kufuatilia mambo tumeshasikia taarifa zikielezewa juu ya tishio ya hali ya ukame ambayo ima imeikumba nchi yetu na nchi za jirani, lakini bila shaka katika miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha upatikanaji wa ukame kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kufanya maasi. Miongoni mwa maasi hayo ni kitendo cha watu kujizuilia kutoa zaka. Allah tabaraka wa taala aliwahi kumtuma Nabiullahi Nuhu katika dunia hii, na watu wa Nuhu walizama katika shirki mbalimbali, katika madhambi mbalimbali, ikiwemo dhambi kubwa kuliko yote ambayo ni shirki. Lakini Nabiullahi Nuhu baada Ya kwenda kwa watu wake, Nabiullahi Nuhu akawataka watu wake wamtake msamaha Allah tabaraka taala, kwa maana wajiondoe katika madhambi. Kisha Allah akaelezea faida ambazo wangezipata wao kwa kule kuacha madhambi yao. Allah tabaraka taala akayanukuu maneno ambayo Nabiullahi Nuhu alisema kuwaambia watu wake. Akasema Nabiullahi Nuhu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Nabiullahi Nuhu alisema kuwaambia watu wake kwamba faqultu astaghfiru rabbakum, nilisema mimi kuwaambia watu wangu mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwa hakika yake yeye ni mwingi wa kusamehe madhambi. Faida gani itakayopatikana kwa watu kumtaka Allah msamaha pale wanapokuwa wamemkosea Allah? Miongoni mwa faida zitakazopatikana miongoni mwazo nuzulul matar, ni kuteremka kwa mvua. Yani min fawaidi at-taubati ila Allah, awalan nuzulul matar. Katika miongoni mwa faida zinazopatikana za watu kutubia kwa Allah tabaraka taala, jambo la mwanzo ni kuteremka kwa mvua. Liqaulihi taala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Na jambo la pili, Allah tabaraka taala atakupeni mali nyingi na atakupeni watoto wengi. Aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalitaja jambo la nne katika miongoni mwa sababu zenye kupelekea watu kupata na ukame, kupata na matatizo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, na hawatoacha kuhukumiana viongozi wao katika kitabu cha Allah tabaraka taala, na ikawa wanachagua katika yale ambayo Allah tabaraka taala aliyoyateremsha, isipokuwa Allah tabaraka taala ataingiza ugomvi baina yao. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhi fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah tabaraka taala anasema hivi, mnaamini baadhi ya mafunzo ya Allah, maagizo ya Allah, maamrisho ya Allah, na baadhi ya maagizo mwayapinga, kwa maana mwayatekelezi. Hakuna shaka juu ya malipo mwenye kufanya mambo haya isipokuwa kupata udhalili katika uhai wa dunia na katika maisha ya akhera kurudishwa katika adhabu ngumu, na hakuwa Allah tabaraka taala mwenye kughafilika na yale ambayo mwenye kuyafanya. Na jambo la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia akasema, walam yanqudu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sullita alayhim aduwwan min ghayrihim fa akhadhu ba'da ma fi aydihim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hawatovunja ahadi ya Allah tabaraka taala na ahadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Allah tabaraka taala atawasalitisha na adui asiyekuwa wao, na adui hao watachukua vile vilivyomo katika mikono yao. Sina haja ya kueleza sana juu ya hili, lakini isafirisha akili yako ipeleke katika Middle East, katika Mashariki ya Kati. Tukizungumzia Mashariki ya Kati, tunahitaji Kuwaiti, tunahitaji Iraki na nyinginezo katika nchi hizo. Nchi hizi Allah tabaraka taala amezibariki kwa kuzipa rasilimali kubwa ambayo dunia inaihitajia, mafuta. Lakini kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayadondoki, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba watu watakapokuwa wamevunja ahadi ya Allah, na ahadi ya Allah tabaraka taala ni kumwabudu yeye pasipo na kumshirikisha na chochote, na ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumtii yeye katika yale aliyoamrisha na kujiepusha na yale yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokataza na kuyakemea. Sasa watu watakapokuwa wao wanazama katika shirki, wanazama katika bid'a, basi Allah tabaraka taala atawasalitisha na adui asiyekuwa wao, kisha wale maadui watachukua vile vilivyomo katika mikono yao. Ndiyo leo hii unaona asilimia kubwa ya chumo hili au rasilimali hii ya mafuta inamilikiwa na wale wasiokuwa Waislamu. Wameingia katika miji ya Kiislamu katika Mashariki ya Kati, Waislamu wao wao wanagombana kwa sababu mbalimbali ambazo hatuna haja ya kuzitaja katika hotuba yetu. Mwisho wale ambao waliwatengenezea mambo haya Wanaingia katika miji ile na wanakomba zile rasilimali ambazo Waislamu walizokuwa nazo. Kwa ndugu zangu katika imani, hotuba hii imekusanya mambo mengi, lakini katika jambo ambalo mimi nimependelea sana nisisitize kwamba hii hali ya tishio ambayo tunayoiona hii ya ukame si hali ambayo watu wa kuichukulia katika hali ya uwepesi, ni hali nzito, kwa sababu ukame ukishakithiri basi vyakula havitopatikana. Ukame ukishakithiri maji yatakuwa shida ni kupatikana. Tayari sasa hivi watu washaanza kuambiwa bwana, kuna mgao sijui wa umeme, kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya hifadhi ya maji katika mabwawa fulani yamepungua. Yote hii ni kwa sababu ya tayari tishio hilo la ukame. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sana kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, na ndio maana hata kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi hii ya Tanzania, Mufti Sheikh Abubakar Zubeir, Allah tabaraka wa taala amhifadhi, amezungumza kuwataka Waislamu wafunge katika baadhi ya siku kadhaa, kwa sababu funga ni miongoni mwa ibada ambazo zinamkurubisha mtu kwa Allah tabaraka wa taala. Yote ni kuonyesha kauli yake hii pia inatilia uzito na mkazo juu ya kwamba hali si nzuri, hali si nzuri. Na leo hii ndugu zangu, sisi tumezungumzia maasi katika uchache wake, lakini kuna maasi mengi ambayo yanafanyika kwa kiasi kikubwa. Miongoni mwa maasi ambayo yamechukua nafasi kubwa sasa hivi, kuna miamala hii ya kamari ambayo imepewa majina mazuri. Lengo ni kumfanya mtu asijiogope kamari. Kwa hiyo utaambiwa labda si ni kubashiri, si ni kubeti, si nakwenda kuchukua mkeka wangu ni uchane na mengineyo katika mambo, lakini yote ni katika kamari. Na ndugu zangu katika imani, dhambi hii ya kamari ambayo leo hii vijana wengi hawataki kufanya kazi, ukishakuja tu asubuhi unakuta watu wamejipanga katika majumba maalum ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watu kwenda kumwasi Allah kwa ajili ya muamala huu. Sasa ndugu zangu, ukitaka kujua ubaya wa kamari, Allah tabaraka taala ameiambatanisha kamari na ushirikina. Allah tabaraka taala ameiambatanisha kamari pamoja na ulevi. Yakulu Allahu taala fi muhkami tanzili, ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Maneno haya ya Allah tabaraka taala katika lugha yetu ya Kiswahili, Allah anasema enyi ambao mnaamini, kwa hakika si vingine kwamba hakika ya pombe, kamari, ramli, kuabudia masanamu, rijsun min amali shaitani, ni uchafu na ni katika matendo ya shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jipusheni na mambo hayo ili nyinyi mpate kufaulu. Kisha Allah tabaraka taala akataja miongoni mwa madhara ya pombe na kamari, akasema Allah tabaraka taala, innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al'adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Allah anasema kwa hakika si vingine anakusudia shetani kupitia pombe na kamari akuzuilieni nyinyi kutokana na kumtaja Allah tabaraka taala pamoja na swala. Fahal antum muntahun, je nyinyi mtaacha pombe na kamari? Kwa maana ya Allah tabaraka taala, si kwa maana anauliza kama wanavyosema wanaochuoni kwamba ai istifhamu huna, kwamba istifhamu hapa Allah tabaraka taala kusudia maana yake intahu, kwa maana acheni pombe na kamari. Na aya hii wanasema wanaochuoni, tu'tabaru hadhihi al-aya ayatan fi tahrimi al-khamri haraman qat'iyan, ni aya iliyokuja kuzungumzia uharamu wa pombe, ule uharamu wa moja kwa moja, kwa sababu kabla ya hapo kulipita zama au kulipita nyakati ambazo Allah tabaraka taala aliharamisha pombe, lakini kwa ishara. Miongoni mwazo ni aya katika sura Al-Baqara, Allah tabaraka taala aliposema, wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na pombe na kamari, waambie ndani ya pombe na kamari kuna manufaa na madhambi kwa watu, lakini madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Aya hii iliposhuka, sehemu kubwa ya Waislamu au kwa masahaba kwa zama zile wakawa wameacha pombe na kamari, lakini hali ikaendelea hivyo. Baadaye Allah tabaraka taala akaja kuharamisha tena pombe kwa awamu ya pili katika sura An-Nisa pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, kwamba enyi ambao mnaamini msiikaribie pombe hadi ya kuwa mmelewa mpaka mfahamu kile mnachokisema. Iliposhuka aya hii, likamebuka kundi lingine juu ya kuacha pombe.
Baada ya hapo Allah ndio akaja kuharamisha pombe, uharamu wa moja kwa moja kwa aya hii tuliyoisoma katika surati Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ala kulli hali utakuta aya hii tuliyoisoma ndani yake imetajwa kamari. Kwa hiyo Allah ameiambatanisha kamari na ushirikina, akaiambatanisha kamari pamoja na ulevi. Hii yote kuonyesha ubaya wa kamari. Lakini leo hii jambo hili linaonekana ni jambo la kawaida, linaonekana ni jambo ambalo halina uzito wowote. Ndugu zangu, hili ni katika jambo la hatari na ni katika mambo ambayo yenye kutupelekea sisi kuogelea na hizi ghadhabu za Allah tabaraka wa taala tunazoziona. Yakulu Allahu taala, anasema Allah tabaraka wa taala, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, hakuna katika miongoni mwa mitihani, katika miongoni mwa misiba inayokupateni isipokuwa kutokana na kile kilichochumwa na mikono yenu, lakini Allah tabaraka wa taala asamehe katika mengi. Yakulu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Ali bin Abi Talib, Allah muiradhi, ma nazala albala'u illa bidhanbi, hakujateremka balaa la aina yoyote, mtihani wa aina yoyote isipokuwa kutokana na dhambi. Wama rufi'a illa bitawbatin, na haijaondolewa hilo balaa au mtihani isipokuwa kwa toba. Kwa hiyo fatubu ila Allahi ta'ala wastaghfiruhu ayuha almu'minun, tubini kwa Allah tabaraka taala na mtake msamaha enyi waumini. Ndugu zangu katika imani, ningependa katika